Hujambo na karibu mtazamaji katika kipindi Mandhari ya Wiki, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili kutoka saa 11 hadi saa 12 saa za Afrika Mashariki. Wiki ambayo imekuwa na mambo mengi, kumekuwa na siasa nyingi nchini Kenya na maandamano vile vile yanatarajiwa kesho kulingana na CORD. Lakini je, katika masuala haya wanawake wanafanyaje ama wanaathirika vipi kunapokuwa na maandamano? Ndio mada yetu kuhusiana na suala hilo, namna wanawake wanavyopambana na changamoto za kisiasa si tu Kenya bali katika maeneo mengine. Katika studio tuna wageni wawili ambao nitawacha wajitambulishe. Mmoja anatoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mwingine anatoka Kenya. Karibu sana wageni wangu.
Asante.
Asante.
Hali namna gani?
Tunashukuru Mungu.
Tuanze na mgeni, jitambulishe.
Mimi naitwa Monique Mukuna, niko economist na ninagombania urais Kongo.
Naam. Ndio. Naam. Haya.
Mimi kwa majina naitwa Kennedy Odhiambo na mimi nafanya katika shirika la kijamii ambalo linaitwa The African Women's Development and Communication Network, FEMNET, hapa Nairobi, ijapokuwa tunafanya kazi katika zaidi ya nchi 44 Afrika.
Ndio. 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 Naam. Naam. Utatuambia mambo haya. Naam, kuhusiana na suala hilo, kabla ya kuzungumza kuhusiana na mada yetu, tupate taarifa kutoka kwa Cecilia Wakesho kuhusiana na nafasi ya wanawake na namna wanavyokabiliana na changamoto mbalimbali za kisiasa, kiuchumi na kijamii.
Wanawake nchini Kenya wamekuwa wakijaribu kupigania afisi mbalimbali hata za siasa. Vivyo hivyo wamekuwa mstari wa mbele kujiunga na wanaume katika maamuzi mazito. Kwa mfano, hivi majuzi baadhi yao wameonyesha ubabe wao kuandamana na wafuasi wa CORD kuitaka tume huru ya uchaguzi na mipaka kuvunjiliwa mbali kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Wanawake huwa waathiriwa kubwa katika mazingira ya vita, na ndio sababu viongozi wa kina mama ambao baadhi yao waliwahi kushikilia nafasi za siasa waliingilia kati na kutaka kuwe na mapatano.
Tunauliza kwa unyenyekevu sana wale waongozi wetu wakae pamoja na waongee, na hawatapoteza nyuso zao kama watakaa waongee.
As women, we are against violence, and therefore the violent ejection from office may not be the best way of solving this particular question.
Lazima tuwe kitu kimoja kuona ya kwamba maendeleo nchi yetu ya Kenya kulingana na katiba mpya tuta achieve kwa njia gani?
Baadhi ya wanawake kina mama wamewahi kudhulumiwa wakiendeleza wanaharakati wao kabla na baada ya Kenya kuingia kwa mfumo wa vyama vingi vya kisiasa nchini kama vile mwenda zake Wangari Maathai. Matukio kama hayo yanatarajiwa wakati kuna mikimbio ya uchaguzi wa mwaka 2017 ambako baadhi ya wanawake wanapanga kushindana na wanaume katika nyadhifa mbalimbali. Si hayo tu, walikuwa waathirika wakuu wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007, baadhi wakibakwa na hata kuambukizwa maradhi yakiwemo ya zinaa. Cecilia Wakesho, Mandhari ya Wiki.
Naam, hiyo ni taarifa ya Cecilia Wakesho kuhusiana na suala la nafasi ya wanawake hususan katika siasa na changamoto wanazopitia wanapojibidiisha kupambana na wanaume. Na vile vile katika Kenya hivi kumekuwa na maandamano ambayo wamekuwa mbele, wakati mwingine wanajeruhiwa na kadhalika. Na ndio mada yetu ya leo kuhusiana na swala hilo. Tuambie, wewe ni mmoja wa watu ambao umetaja kwamba unataka urais DRC.
Ndio.
Kama mwanamke, kwa nini uingie katika uwanja huu ambao una mambo mazito?
Sijui kwa nini mnasema mambo mazito ni ya wanaume.
Naam.
Unajua sisi wamama, uchumi ya Afrika iko mikononi mwetu.
Ndio.
Asilimia 60 ya economy ni wanawake ndio wana contribute.
Naam. Ndio. Ndio.
Sasa sijui kwa nini unasema sisi wanawake tunataka kuingia kwa mambo mzito. Siku zote ni sisi wamama tunamipatia Kujifahamisha, education ya kwanza inatokea kwa sisi wa mama.
Ndio.
Na hiyo ndio kwa maana nasema sio mambo mzito, sababu kama sisi tunakosea hiyo education ya kwanza, sijui wewe kama utasimama hata hapo unafanya kijournalist, sababu mama moja sehemu moja fulani alichukua muda wake aseme mtoto wangu pia asimame.
Ndio. Naam. Ndio.
So kwa urahisi au kufanya uchumi, hata kwa mama tu nyumbani, mimi ni sehemu moja tu, tunafanya kazi hiyo moja moja, sababu hii kazi tunafanya katika nyumbani tunaifanya masehemu tofauti.
Naam. Naam. Ndio.
Urahisi ni kuchukua watu, kuwakingilia watu, kuwatunza watu. Hiyo mama anafanya siku zote nyumbani, so sio mambo ya mambo mazito, ni kawaida tu.
Kwa hivyo ni jambo la kawaida. Bwana Odhiambo, wewe nyinyi mnafanya utafiti kuhusiana na nafasi ya wanawake na labda katika hii shughuli ya pengine maandamano na kadhalika, wanawake wanaathirika zaidi. Unaweza sema nafasi yao iko vipi?
Asante sana ndugu Paul. Ninaweza sema kuwa nafasi ya wanawake katika jamii ya Afrika kwa mara mingi imekuwa haijachukuliwa kama kuna nafasi ya uongozi.
Ndio. Ndio.
Uongozi ambao wakina mama wamekuwa wakihusishwa nayo sana, haswa inakuwa ni uongozi katika manyumbani, uongozi katika nyadhifa za chini.
Ndio.
Lakini ikifika katika uongozi wa hali ya juu ambayo sasa wanakuwa na uwezo wa kuamua kwa niaba ya jamii ama kwa niaba ya nchi mzima, unapata kunakuwa na matatizo hapa na pale.
Ndio. Mm.
Lakini kurudia swali ambalo umeuliza ya kuwa matatizo yanakuwa vipi wakati kunatokea maandamano, ningependa kusema kuwa wakati wowote ambapo kunakuwa na mvutano baina ya watu wawili ama akili tofauti, unapata kuwa wanawake wanatumiwa sana sana kama chombo cha kuonyesha kuwa tumewaweza ama kuhakikisha kuwa tumewadhoofisha ama kuonyesha kuwa sisi tumewaweza kabisa.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Ukiangalia katika historia ya vita, ilikuwa ni kuwa watu wakienda vitani kwa siku za jadi, ilikuwa ni wanaenda vita, wanachukua wanawake, ni ishara ya kuwa tumewaweza kabisa kama wanaume.
Ndio. Mm.
Lakini kwa sasa jambo ambalo tunataka kusema ni kuwa sheria ziko na demokrasia inafaa kuwa demokrasia ambayo inahakikisha kuwa wanaume na wanawake wako katika nyadhifa za uongozi.
Naam. Amesema kwamba demokrasia inawaruhusu wote kupambana, lakini wewe umejipanga vipi? Kwa maanake Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, unaposoma historia imekuwa na vita na kadhalika kwa miaka nyingi, sehemu nyingine kama upande wa Goma kwa mfano, kabisa kabisa. Sasa kama wanawake, huoni kwamba wana hatari kubwa sana, wanashambuliwa sana katika haya mapigano?
Asante kwa swali lako.
Ndio.
Kabla mimi kukujibu, niruhusu ni wafikiria watu huko Beni.
Mm.
Hii 2 weeks ago wamama wanabakwa, wanauawa tena.
Mm. Ndio.
Sasa nikiangalia hivi ninajiuliza kwa nini sisi tunakuwa sasa wa victims? Kwa nini?
Mm.
Sababu sisi wamama, ukiangalia hata Kenya, hata Congo, tunapatia hii madaraka ya nchi kwa wanaume wale sisi tulizaa.
Ndio.
Tunadhani kwamba wanaweza tu protect.
Ndio.
Sasa hivi tunajipata kwa shida, sababu kama tulifikiria hata mama mwingine kuikaa hapo, sababu akibakwa mwanamke ukiita baba na mama, vile nitaifikiria sio vile baba ataifikiria.
Mm.
Na sisi wanawake tunajililia sana.
Ndio.
Kama kuna kwa mwanamke mwingine akashimama anasema anataka kugombea urais, wanawake wote watapatia kura mwanaume, kisha baadaye wanalia.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa nini tunalia? Hapana kuwa victim, inabidi tunasimama tufanye nini sasa? Sababu sasa Congo tunaanzia, tulipata independence 1960 fika hata leo tuna ile shida moja moja tu, watu wanajikomboa.
Ndio.
Tulikuwa na Lumumba, tukapata Mobutu, tukapata Mzee Kabila, tunapata Kabila, wamama wanaendelea tu kubakwa na solution haijaonekana bado.
Mm. Mm.
So sidhani ni kweli wanafanya kazi kubwa sana ma organization sasa ya kwao, but ugomvi wa kwanza ni sisi wamama peke yetu, inabidi tunasimama juu, tunasema tufanye nini?
Mm. Ndio.
Hao watoto tulizaa tukaa nao miezi ngapi huko tumboni? Sasa wanakuwa wanabaka wa mama yao, wanakuwa wanabaka wa dada yao.
Ndio.
Nini ilifanikiwa tufike huko?
Naam.
Sio wao wanabidi watukombanie, sisi wamama inabidi tunasimama tunajiuliza. Sababu si kunaenda kupatia kora yako, ukipatia mtu unasema mimi huyu mtu namupa ni wa dini yangu, huyu mtu namupa ni ndugu yangu, huyu mtu nampa kora ni so unawasubiria nini?
Naam. Mm.
Sasa sisi tuendelee tu kubakwa, tuendelee kuuawa sababu sisi tuko napatia kora watu hawafai.
Mm. Unasemaje kuhusiana na swala hilo? Maanake umesema mnafanya kazi kwa mataifa mengi. Hiyo hali unaweza kutenganisha pengine Kenya, Uganda, maanake DRC kumekuwa na visa vingi hususan katika maeneo ambapo kumekuwa na waasi na vikosi vya serikali. Unaweza kutofautisha vipi?
Paul, siwezi kusema kuwa hata Kenya sisi kama nchi ambayo tunajivunia kuwa na amani kwa muda mrefu ati tuko tofauti haswa, ijapokuwa ni ile kiwango cha dhuluma ambazo zinatokea ndio pengine ziko chini.
Naam. Ndio. Mm.
Kwa mfano mwaka wa 2008 tulijionea wenyewe, na sio ati watu walitoka nje kuja kufanya mambo ambayo walifanya, ni mambo ambayo yalifanywa na Wakenya wenyewe.
Ndio.
Kwa hivyo inamaanisha kuwa hii tabia ama hii fikra ya kudhulumu na kunyanyasa wanawake iko katika fikra za watu wengi, na haswa
Mm. Naam.
asilimia kubwa ya watu ambao wana tabia hii ni wanaume. Na hii inatokea kwa sababu ya itikadi kali ambazo pengine katika ile hali yako ya kidini inaweza kuwa ni itikadi ambayo inatokea na mila zenyu, pengine mnachukua kama wanawake ni watu ambao sio watu wa kupatiwa uongozi.
Mm. Mm. Naam.
Inafanya watu wakitokea pale manyumbani kwao wanakuwa na itikadi kali, na saa hizi wengine wao hawajakuwa na ile kuelewa kuwa mabadiliko yametokea katika ulimwengu na kuna ile hali ya kuishi katika sheria na katiba ya nchi tofauti.
Naam.
Kwa hivyo hii inafanya kuwa watu wengine katika hiyo hali bado wana zile itikadi kali na desturi mbaya ambazo zimepitwa na wakati.
Mm.
Tukiangalia Afrika tunasema kuwa kuna tofauti kwa hali sehemu mbalimbali.
Mm.
Kuna sehemu ambayo tunasema wako katika ile hali ya emergency, kuna sehemu ambazo vita zinatokea, hali ya hatari.
Mm. Hali ya hatari. Naam. Vita.
Lakini mambo kama haya yote hutokea haswa wakati kuna mvutano.
Mm.
Wakati wowote kuna mvutano, kuna ile fikra ya kuwa na ile tabia mbaya ama ya kunyanyasa wanawake katika jamii mbalimbali.
Mm. Eh. Monique, turudi kwako. Unasema utagombea urais majaliwa, na mwenyewe umesema tangu wakati wa uhuru hakuja kuwa na mwanamke. Nini kimekufanya kuamua tu safari moja wakati huu kwamba ni wewe kwamba utapambana wakati huu?
Sababu nimesha kujibu, asante Bwana Paul, nimesha kujibu sababu sisi wamama tunajifanya kwa wa victim.
Mm, mm, mm,
Tunaikaa, tunajililia, tunasubiri ma organization isimame itusemelee, ikae ifanye advocacy.
mm,
Sasa hivi mimi najiona niko tayari, unajua sasa hivi nafanya kazi kwa international companies, nimesha kuwa exposed enough ya kusema experience yote ninazo itasaidia nchi yangu kusimama kwa nchi ya salama.
mm, mm, mm.
Sababu kama tunaendelea hapa, mimi na watoto wawili wa kike, najiuliza tutawachia nini?
Naam. Mm.
Na wao pia na watoto wetu pia wakwe wabakwe tu, na watoto wao pia ikwe hivyo hivyo. So inabidi mtu mmoja kwa kweli akwe na hii asimame kweli. Najua watu wanasema, unajua hata hapa Kenya, unajua Afrika wanasema huyu mama akisimama, wanasema huyu ni malaya, huyu hawezi, arudi jikoni.
Eh. Mm,
Jikoni mimi nataka jikoni sababu nina watoto, na wale wanazani kwamba siasa ni kuua watu, kuiba hela ya serikali.
mm, mm.
Ndio wale wanasema mwanamke hafai, na ninakubaliana nao, mwanamke hawezi kuua, hawezi na kuiba.
Eh.
Na kuna watu wengine sasa wa Korea Kusini, wale wanazani kwamba mwanamke pia ana kitu cha kuleta.
Mm. Ndio.
Germany pia wameshafika level ya kusema wamama pia wanaweza.
Naam. Naam.
Sasa sisi wa Afrika, niliona Rais Uhuru alipokea huyu mama kutoka Korea ya Kusini.
Naam.
Sasa kwa nini sisi hatuwezi na Tunekala wa mama yetu kuwapatia hiyo pia urahisi ya kusema hata tujaribu, sababu tutakuwa tunajiriria, tunaendelea tu hivyo hivyo kwa mambo moja moja. Ndio kwa maana nasema mimi pia niko hapo, sione, naona wanaume wale wanafanya kazi Kongo, niko tulienda shule sisi wote, nina experience ya kutosha, nilifanya kazi hapo Kongo kwa uchaguzi, nilifanya kazi kwa makampuni tofauti, so niko experience.
Naam. Naam. Mm.
Na mimi nasema leo niko tayari ya kufanya kazi hapo Kongo kusaidia wamama pia, mtu asimamie instead of hao watu wanatufanyia advocacy siku zote.
Sasa Bwana Odhiambo, utafiti wenyu, nyi mnafanya utafiti katika mataifa mbalimbali, mataifa ambayo wanawake wako katika uongozi, je, katika kiwango cha dhulma dhidi ya wanawake kiko chini ama juu, kwa maana ya Liberia na Ujerumani na kadhalika? Je, mmewahi fanya hiyo utafiti mkapata kuhusiana na swala hilo?
Kuna matokeo mengi ambayo ni mazuri ambayo yanatokea wakati kuna uongozi wa kina mama katika nchi. Kwa mfano nchi kama Liberia, kwa muda mrefu sana kumekuwa na vita, kumekuwa na utovu wa nidhamu hapa na pale, na mara kwa mara imekuwa ni wanawake wamekuwa wakiumizwa zaidi.
Mm. Naam.
Kwa hivyo wakati walipata rais wa mwanamke, waliweza kuleta sheria ambazo zimeweza kuhakikishia wanawake kuwa wana ile uwezo, uhuru na wana haki zao zinatimizwa.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini katika hiyo hali ya kutimiza haki za kina mama, hata wanaume pia wanapata manufaa, kwa sababu hata hao wenyewe wanajipata kuwa wanaacha zile tabia za kuwa za kudhulumu wenzao, za kudhulumiana wenyewe kwa wenyewe na kudhulumu wanawake.
Mm. Mm. Naam.
Ukiangalia nchi kama Rwanda ambapo katika parliament yao kuna asilimia kubwa ya kina mama katika bunge, unapata kuna sheria ambazo zina kinga binadamu ama utu zinapitishwa kwa njia ya haraka.
Mm. Naam. Mm.
Ukiangalia sheria kama zile zinazoshughulikia uzazi, unapata hawana haina tatizo sana likijadiliwa bungeni.
Mm.
Kwa hivyo wakati kuna uzazi ambao tuseme maternity services ambazo zinapatikana kwa njia urahisi, mwanaume anafurahi, mwanamke anafurahi na watoto wanakuwa na afya.
Naam.
Kwa hivyo kuna hakikisho kuwa mahali popote kuna uongozi wa kina mama, kuna tofauti ambayo tunaona.
Naam.
Kuna mambo ambayo kama wanaume pengine sisi tukiwa uongozini tunachukulia ni kama mambo ambayo si ya maana ama ya dharura sana.
Mm.
Tutaangalia mambo mengine, tuseme kama ikiwa ni shughuli kama ya amani ama shughuli tuseme dhuluma za kijinsia, tutazichukulia ni kama secondary needs, lakini kukiwa na sio mambo ya msingi kabisa, ijapokuwa inafanya nchi zetu zinakosa kuwa na maendeleo.
Naam. Naam. Yaani sio mambo ya msingi kabisa. Mm. Mm. Monique, kuna ile swala la wanawake. Je, wewe unafikiria wanawake wana mchango katika kusuluhisha mizozo? Kwa mfano kama mizozo ya kisiasa imetokea na kadhalika, manake unapata mara nyingi ni wanaume na pengine mwanamke mmoja. Hata ule mzozo wa Kenya nafikiria kulikuwa na Anan, kulikuwa na Mkapa, alafu kulikuwa na Mama Graca Machel. Sasa unaona hata katika uteuzi wa mambo kama hayo wanaume wanaangaliwa sana. Unafikiria wanawake wana nafasi ya kuleta amani katika mizozo inapotokea?
Wana nafasi, wanarudi nyuma.
Mm.
Unajua sababu, unajua mama anaogopa. Sasa mimi, unajua Kongo nilipata message nyingi ya kutokea kwa wanaume.
Mm.
Unajua sasa nikiongopa na nikiwaachia, kufikia sasa hivi hata weko 10 wale wanagombania urais na niko peke yangu.
Mm.
Unajua kwa nini sisi wa mama hatuna hiyo courage ya kuenda? Ndio kwa maana ninashukuru kazi wanafanya, but kazi ya kwanza ni sisi wa mama, hata kwa sehemu yote tunaweza, hata kwa biashara, hata kwa siasa, sehemu zote unakuwa ni courage yako peke yako itafanya difference, sio mtu, sio organization.
Eh.
Sababu hata wanatugombania wanaweka vitu yote vile nafai, but kama sisi hatuna hiyo courage ya kusimama na kusema tunaweza nasaidia pia nchi kwenda mbele.
Mm.
Unajua wanasema ukieducate mwanamke mmoja umeeducate nchi nzima.
Ndio.
So kwa nini sisi wale wanawake tunaita Mama Afrika? Unajua kwa nini wanaita Mama Afrika?
Naam.
Sababu mama analeta maisha, mama Anatunza mama. Sasa tukifika sehemu moja tunarudi nyuma, tunasema hiyo sio yetu, level yetu imesimamia hapa, hii tuachie wanaume. Njoo kwa maana wana take advantage. Leo tusimame sisi wamama, tusikae tena kwa kundi tunalalamika wametufanya hivi. Unekaa kwa government tunaangalia position ngapi wanaacha wamama. Mimi sina lazima na position wanaacha wamama.
Mm.
Acha nigombanie main position. Hii ya watu wanasema tuna decide pia na nchi inabadilika.
Eh.
Kwa nini tuko nasubiri position wanatuachia shio sisi wamama?
Eh. Lakini we mwenyewe unasema kwamba ikiwa utagombea na zaidi ya wanaume kama 9 hivi, sio?
Yes.
Na watu wanakuambiaje huko DRC wenyewe?
Ni ugomvi. Wengine unajua wanasema tumefika mwisho wa dunia. Wanasema tunafika mwisho wa dunia, huyu mama kweli Kongo tumefanya nini kwa Mungu?
Eh.
Sasa wanaume wanarudi nyumbani, ni wamama wameamuka saa 1, wameamuka saa 12, wanaenda kuuza vitu, wanawaletea chakula wanakula.
Mm.
Hawaogope kula chakula wa mama. Kwa nini wanaogopa wamama kuwasaidia kuweka mipango? Sasa hivi Kongo tuko wapi? Sisi wamama tulikaa kando miaka sijui 30 na Kongo iko wapi?
Naam. Mm.
Na tumemiachia tu, tuendelee kumiachia tu. Njoo kwa maana niko nawaambia hata wamama Kongo, unajua napenda wanaume sana na kufanya kazi, tuko lazima na wanaume, tuko lazima na wanawake.
Mm. Mm.
But mimi tasimama, tagombania huyu urais sababu siaona mwanaume yule anasimamia wamama wanauawa hapa Beni.
Mm.
Unajua wanabakwa, wanauawa, sijaona mtu anawasimamia na wagombania.
Tatizo ambalo tumekuwa nalo haswa katika nchi zetu za Afrika ni kuwa wakati mambo yanakaa ni kama yana tatizo kubwa, inakuwa ni shughuli za wanaume kuwa wanagombea hizi viti, wanakuwa marais.
Ndio.
Lakini hebu angalia historia, angalia nchi kama Liberia, angalia ilifikia wakati watu walikuwa wanaenda kumalizana.
Mm. Mm. Eh.
Wakati huo ndio tunatafuta mwanamke akuja afanye nini, asafishe nchi.
Mm.
Angalia kama Central African Republic na angalia nchi zingine ambazo wanawake wamekuwa, lakini wakati unapata wakishaleta mabadiliko tena wanapigwa kumbo, ni kama wanaambiwa sasa tokeni, kwa sababu nchi sasa imekuwa mzuri, wanaume wanataka kuchukua tena.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Kwa hivyo lazima tuangalie kuwa kuna haja ya wanawake kuwa katika zile nyadhifa
Mm. Mm. Mm.
za kuleta amani na katika zile nyadhifa za inaitwa decision making, ndio waweze kuwa wahusishwe kabisa katika maendeleo na mipangilio ya nchi.
Mm. Eh. Ndio. Na kuna ile swala wakati mwingine nitakuuliza wewe kwa sababu mnafanya utafiti kuhusiana na hilo. Kina mama wakati mwingine wanavamiwa, iwe ni katika shughuli za siasa na kadhalika, na hawaripoti visa hivi. Sasa wanasaidikaje?
Tatizo ambalo liko katika nchi nyingi ni kuwa wakati ambapo kuna mashindano ya kisiasa, vyombo vya usalama huwa pia wameegemea upande fulani, na wakati huo unapata kuwa sio wengi wanatilia maanani mambo ambayo yanatokea, especially kama vita ama dhuluma za kijinsia, na hiyo inakuwa ni tatizo kwa sababu kutochukua hatua inamaanisha kuwa ile environment, ile mahali mazingira ambayo watu wanafaa kufanyia kampeni na kufanyia siasa inakuwa inadhulumu upande mmoja, haswa wanawake hawatakuwa na ile nafasi nzuri ya kwenda mahali watu wanapigana.
Naam. Naam. Mm. Naam. Mazingira. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo utapata wale waliokuwa na ile moyo wa kwenda kuchangia ama kupiga kura watarudi manyumbani wakisema hapa hatuwezi piga kura kwa sababu kuna vita. Ndiposa tunasema sheria lazima iwekwe ya kuhakikisha kuwa mahali ama mahali pa siasa iko na ile usalama wa kutosha ya kuhakikishia mtu yeyote ambaye amesimama na yule anachagua amani na maisha yake.
Mm. Mm. Monique, kuhusiana na ile swala la elimu kwa wanawake, yani kujitawala wenyewe, unafikiria hiyo elimu imesambaa vizuri pengine DRC ili pia wao pia wenyewe watoke waseme kwamba tunaunga mkono mwanamke katika shughuli za hapa na pale?
Kuunga mkono mwanamke mwenzako ndio shida tena pia.
Mwenzako. Mm. Eh.
Unajua sababu tuna hiyo shida ya kusema kwa nini anapata hii kura juu wapi?
Naam. Mm.
Watasema bora twende tena kwa mwanaume Si ndio kwa maana nasema sitaki ya wanawake wanasema kuwa victims. Sababu hata tunaona wamama yetu wanabakwa, wandugu wetu wanabakwa, kumwisho wa siku tutachukua kura yetu tunawapatia tena wanaume. Sababu tukione mama mwingine anapata hii ya kusimama, acha nigombanie wengine wanawake, wanasema kwa nini sisi tumpatie urais yeye, kwa nini anatushindia, kwa nini? Hiyo courage, sababu mimi nikifika hapo next time watoto wao pia watapata hiyo courage, watasema mwanamke aligombana urais amepata, na wengine watapata hiyo courage pia. Sasa sisi tunakimbilia tena sababu hatupendane sisi wanawake, ni shida kubwa sana. Ndio kwa maana sitaki watu waseme tuko wa victim.
Naam.
Ugomvi wa kwanza ni sisi wa mama. Sisi wa mama tukikasirika, mimi natokea sehemu ya Congo, Central Congo, sehemu hatuna mbali na wakina Lumumba.
Naam.
Wamama wakikasirika wataramuka saa 12 wanaikaa sasa vile waliwazaa, wanasimama wanasema this is too much, inabidi kitu kibadilike.
Naam.
Sasa kwa nini tutabaki mpaka hiyo level ya kubadilisha vitu ndogo ndogo? Hatuwezi naenda ku level ya nchi ya kusema tuachie watoto wetu nchi ya kusema na sisi tunapumzika. Kongo nchi kubwa, hata angalia Kenya, mnatushindia kwa vitu nyingi. Sisi tuna vitu yote, tuna madini, tuna nini yote Mungu alitupa. Kwa nini tuko paka nyuma?
Naam.
Sababu watu wanapenda wanafika uraisi, anazani ni kwe mtajiri. Unaona, hakuna mtu anafikiria hawa wamama wanauawa Beni ndio wafanzie nini? Hata urais wangu ukwe urais wa salama, au wamama wende shughuli zao na kimya. Mtu anakaa urais anafikiria ni kesho inabidi nikuwe billionaire, kesho nifanye hivi, kesho. Wamama wanabaki nyuma na watoto wao.
Naam, kuna simu kutoka kwa Kilonzo. Halo?
Yes, habari ya leo.
Salama kabisa, hali namna gani?
Mimi naendelea vizuri, nashukuru kwamba naongea na KTN News.
Unasikia mwanasiasa kutoka DRC?
Ninataka nimpongeze huyo mama na nimwambie aendelee kukaza na kupigania maendeleo na mabadiliko katika nchi ya Kongo.
Ndio.
Kumekuwa na shida na mauaji na mambo makubwa katika nchi ya Kongo,
Naam.
lakini najua ya kwamba kuna changamoto kubwa katika uongozi wa wamama katika Afrika,
Ndio.
na kufaulu kwake ni lazima awe kwamba katika kijiji ambacho ametoka amekuwa msaada na kuchangia mabadiliko makubwa katika area ambayo ametoka.
Sawa sawa.
Kwa hivyo wengine wanapochaguliwa wanakuwa ni njia ya kuvunja nyumba zao, ama wameshindwa na kusimamia nyumba zao, alafu wanahitaji uongozi wa kiinchi, na itakuwa ni vigumu.
Naam, asante sana.
Yes, kwa hivyo aendelee na kupigania, lakini ajue ya kwamba kiongozi mwanamke lazima awe ametoka katika familia yake na nyumbani kwake.
Sawa sawa, nashukuru sana.
Asante sana.
Kuna haya maswala labda utazungumza kabla.
Uniruhusu kwanza nimshukuru kwa hiyo anasema, sababu anajiaddress kwangu mimi. Unajua mimi niko mama Mwafrika, sitakuwa hata siku moja mzungu.
Ndio.
Tunazungumza mambo ya kisiasa. Ikifika mambo ya familia, familia yangu najua sehemu ile mwanaume anikaa nyumbani kwangu. So hapa tulikuwa tunazungumzia mambo ya kisiasa. Kwa nini nitavunja ndoa yangu? Kwa nini nitavunja familia yangu juu ya kufanya kisiasa? Sasa hivi sinafanya kazi na safiri huko na huko. Iko tu mmoja sababu sasa hivi hii kampuni ya Kibelgiji ninafanya kazi kwa nchi 11.
Ndio.
Sinasafiri muda wote.
Ndio.
Kwa nini kama tunafika kwa mambo ya kirahisi ndio unakuwa wanafikiria familia? Familia, hata mama anaenda sokoni, kama mama anataka kuvunja ndoa yake, ataenda sokoni anavunja ndoa yake. Sio level ya kirahisi ndio inasema ukifikia level ya kirahisi unavunja ndoa.
Naam.
Ndoa ni roho ya mtu.
Naam.
Sio rahisi, sio nini. Wamama wengine hawatokaki hata nyumbani kwao, wanafanya tu ujinga ujinga. So sioni kwa nini pale utakuwa rahisi.
Naam, kabla hujazungumza tuende kwa mapumziko kidogo, alafu tusikie kwanza wanavyosema wananchi wa Kenya kuhusiana na suala hilo la nafasi ya wanawake katika kuleta amani.
Karibu tena katika Mandhari ya Wiki. Tulikuwa tumeenda kwa mapumziko kidogo, na tuwasikie wananchi katika sauti ya umma kuhusiana na suala zima la nafasi ya wanawake katika mazingira ya kuleta amani.
Sijaona ile ya kusema tuko pamoja sisi wamama, tunaungana pamoja kupinga ama kukana maandamano kama hiyo. Tumekuwa chini kidogo na ni kama tumeegemea pande ya kina mama, hatuko ile mstari wa mbele. Sijajua kaa ni juu ya vile labda tukiona kama kwa bunge vile saa zingine wanapeleka msaada inaenda inakosa kusapotiwa.
Kusema kweli haijafanyika vizuri zaidi kuweza kukashifu mambo ambayo kwamba yanaweza kulete madhara dhidi ya waandamanaji, lakini imekuwa ni siasa za kuegemea, ambapo labda kama ungelikuwa unaegemea mrengo ambao unaandamana, unaona pia kuna haki. Ni kweli, lakini anayeumia ni huyu ambaye anaandamana.
Naona wamama hawajajitokesha kwa kila njia, na ninaona kama vile kuna hizi ghasia, sisi tukiwa wamama ndiye tunazaa hawa watoto na ndiye tunazaa hawa watu, sababu mwanamke ndiye husikia uchungu na kulea mtoto na kuwa mzima na kuwa mwanamume mzima. Alafu sisi wamama ni kama hatuna uchungu. Na mimi kenye ninaweza sema tujitokeshe sisi wamama, tujikasifu kwa hii maneno, tujitokeze hata kama ni tutakuwa wamama wote wa nchi yote ya Kenya, tujitokeze kwa barabara na tuseme hizi ghasia siishe, kwa sababu ghasia zikiwa hata dunia, nchi yetu ya Kenya haiwezi ikaendelea mbele.
Tunatakikana sana kuangalia mambo, tupiganie sana kwa sababu ni sisi tunaumia, sisi ndio tunajua uchungu wa mwana, na vile ukiumiwa, hata bwanako akiumizwa, wewe ndio unajua hiyo shida.
Ningeliuliza akina mama wajitokeze, kwa vile maisha ni yule ajua, yule iko na uchungu zaidi ni mama. Hao ndio wazazi. Wanaume hata ukiangalia demonstrators ni wanaume. 90 to 100, almost 99% wale wanajitokeza ni vijana na viongozi wale wanaongoza. Huwezi ukaona ati akina dada wako hapo, na sijui ni kwa nini akina dada wananyamaza tu saa zile watoto wao wanakufa, mali za baba zao za wanaume zao zinaharibika. Wanatakiwa wajitokeze kwa wingi, waseme hatutaki hii.
Naam, hiyo imekuwa ni sauti ya umma wakizungumzia masuala ambayo yanafungamana na wanawake na nafasi yao katika kuleta amani. Na kuna simu kutoka kwa Abdullahi kutoka Isiolo. Halo. Halo Abdullahi.
Halo.
Mambo namna gani? Habari za Isiolo?
Nashukuru sana.
Toa hoja yako kuhusiana na suala hili la wanawake na nafasi yao.
Kwanza kabisa ningeweza kumpongeza Mama Monica kwa kazi nzuri ambayo ameweza kujitokeza kwa kuweza kugombania kiti ya rais huko demokrasia ya Kongo.
Ndio.
Kwa sababu kitu ya kwanza ukielimisha wamama ni umeelimisha jamii.
Naam.
Mimi nampatia changamoto, endelea na hiyo roho na Mwenyezi Mungu pia atakusaidia endapo ukipata wamama wamepata.
Na akikosa inakuwaje?
Akikosa pia bado tunamuombea Mungu, wakati mwingine maybe Mungu atamrahisishia. Na langu la mwisho ni kuweza kumpatia motisha, usirudi nyuma. Wendako hii kiti ni Mwenyezi Mungu amekuandikia, wewe ndio utakuwa rais wa kule Kongo.
Naam, asante sana.
Nashukuru sana.
Naam.
Umesifiwa sana, lakini kabla hujazungumzia sifa hizo, tumuingize Bwana Odhiambo katika mjadala. Kama ulivyosikia, wengi wamesema kwamba wanawake wanaambiwa mambo ya ndoa wakati wa wanapoingia katika siasa. Nyinyi mnatoa mafunzo ya kisaikolojia ili wakiambiwa hivyo waone ni kitu cha kawaida, kwa mfano.
Hii ni mtindo ambao umekuwa karibu Afrika mzima kuwa mwanamke akijitokeza kimasomaso anataka kusimama katika kitu chochote cha uongozi ambayo ni ya kisiasa, anaangaliwa ya tofauti, anaangaliwa tabia zake, anaangaliwa sijui aliolewa wapi, anaangaliwa na mambo kama haya yanatumiwa haswa kutoa ile concentration yako kutoka kwa ile kampeni yako, uanze kujibu maswali ambayo hayana maana.
Naam. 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 Naam.
Na ndiposa unasikia watu wengi wanauliza jikoni itakuwa vipi ukiwa president? Na hii sio, hakuna mwanamke amewahi sema ati mimi nikiwa president jikoni itakuwa ni chaotic, because hata wale wanaume presidents nafikiria mabibi zao wako kwenye majikoni. Hiyo tuweke kando. Jambo ambalo linatokea ni kuwa nafasi ambayo watu wamewekea wanawake ni kuwa ile nafasi ya usaidizi, sio ile nafasi ya ku make decisions, kwa sababu unapata kuwa wanakuwa ni kama wanafanya reproductive work.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kama ni asubuhi wanatarajiwa kuwa apike chai asubuhi, aoshe nyumba, aoshe vyombo na mambo kama hayo, ndio akuwe mwanamke atitimamu, na iwe awe amesoma ama awe katika uongozi.
Ndio.
Lakini hiyo ni jambo la ambalo tunafaa kulipinga, kwa sababu hakuna mwanaume huwa anaulizwa maswali kama hayo wanawake wanaulizwa. Nasi pia tunajaribu kadri ya uwezo kuhakikishia wanawake kuwa mambo kama haya ni yale yanatumiwa kujaribu mislead utokane kutoka kwa kampeni yako uanze kuangalia mambo mengine ambayo hayana maana katika ile kampeni yako ya kisiasa.
Unasemaje?
Unajua, nataka asante kwa hiyo nasema, but unasema wamama leo wanafanya chakula, wanafanya nini? Nakwambia 60% ya GDP ya Afrika ni wamama. Wanafanya kazi, wanaifanya kazi na kama unasema leo hii Kenya wamama waikae nyumbani, Kenya itakuwa hivyo nakuwa. Sababu wamama, sijui nilikuwa nasikia kulikuwa tribe moja walikuwa na shida sababu wamama wanaleta ila yao, wa baba wanaenda kunwa. Ukipatie 1000 kwa baba na 1000 kwa mama, mama atakaa na njaa, watoto watakula.
Naam.
Unajua siku moja nilikuwa nafanya kazi ya kampuni ya kusini, unisamee nimalizie hapa.
Kuna simu kidogo alafu halo, simu kutoka Eastleigh. Halo, habari yako?
Halo, salama sana, sijui yenu.
Una bahati kuwa mama wa kwanza kupiga simu.
Nimeshukuru sana, nimeona mama mwenzangu
Naam.
kutoka DRC. Kwanza nimsalimie, bonjour mon ami.
Bonjour.
Una la ziada?
Comment ça va?
Ça va très bien, maman. Comment vous allez?
Ça va très bien. Sasa mimi nasema hivi, mimi ni Mkenya lakini napenda sana Wakongo.
Naam.
Napenda sana vile mama amejitokeza, kusema kweli namuunga mkono. Amesema ukweli wa mama wanaweza kuleta maendeleo, lakini wako na kitu moja inaitwa wivu, hawapendani.
Naam.
Na huyo mama vile amejitokeza, mimi ningeomba wamama wote wa Kongo mjitokeze, msapoti huyo mama. Mama ndio anabeba mtoto kwa mgongo, mama ndio anafanya kila kitu. Na hata hapa Kenya kuna siku juzi tumediscuss, tumesema sisi wamama ndio wengi, tukijitokeza kwa barabara tupige kura, hakuna mwanaume atakuwa president Kenya hii.
Naam, asante sana.
Merci beaucoup mamu.
Merci beaucoup, maman. Que Dieu vous bénisse.
Hiyo ni Kifaransa ama ni Kilingala sijui.
Ni Kifaransa namwambia Mungu ambariki, sababu kama sisi wamama tunaikaa tunasubiri watu watugombanie vita, hakuna kitu kitabadilika.
Naam.
Nilikuwa nakwambia siku moja nilikuwa nafanya kampuni, nilikuwa CEO ya kampuni moja ya Afrika ya Kusini, nilikuwa naendesha wanaume kwa gari zangu, tukafika sehemu moja kwa forest. Wababa wamekasirika, wanasema kuanzia nini mama anaweza naendesha wanaume na kuwaje?
Unaona akili yetu. Nilisimama nikaa na hao wa baba nasema hawa wananigombanisha ni wamama ndio washa kwenda kutafuta chakula ya watoto.
Naam.
Unaona, sababu heshima kama hawezi naheshimia mama anasimama afanye kisiasa, afanye uchumi. Sasa mama alikuzaa.
Ndio.
Chochote unasema kuhusu wamama, ujifikirie kwamba na mama yako pia wanamzungumzia hivyo hivyo.
Na.
Sababu sisi wa Afrika respect ni mama.
Na.
Afrika ni mama. Kama mheshimiwa wa mama yenu, unadhani hii nchi ya Afrika itaenda mbele kweli? Itaenda mbele. Sisi wa mama inabidi wa mama sehemu yote weko tujiunge mkono.
Ndio.
Mimi nitafanya kazi na wanaume, tuko lazima na wanaume. Hapa niko nazungumzia wamama, niko nazungumzia na wamama wa kweli, sababu tunaweza kuwa wanawake wengi, wamama wako kidogo sana. Unaona, sizungumzie wanaume wowote kufanya nao kazi, nazungumzia wanaume. Sio wanaita Tanzania mwanaume suruali, sio mwanaume suruali. Nazungumzia mwanaume ule anaweza simama asifikirie paka pocket yake ni kwa mtajiri. Ule anaweza simama pia, sababu kuna wamama, kuna wanaume pia wana ile roho ya kusimamisha nchi, sio paka wamama.
Naam. Odhiambo, kuhusu wanawake ambao wakati mwingine wanajeruhiwa. Shida moja ni kwamba wakati mwingine hawana fedha za kwenda mahakamani, kufungua kesi na kadhalika. Mnafanyaje mkipata visa kama hivyo?
Kuna shirika kadhaa ambazo zinasimamia mambo tofauti katika haki, kuhakikisha kuwa haki za kina mama zinadumishwa.
Naam.
Na kuna shirika kama letu linashughulikia haswa shughuli za advocacy, lakini tuko na washirika ambao pia ni wanachama wa shirika letu, wanaangalia haki ya kuhakikisha kuwa kama kuna kesi mahakamani inashughulikiwa vilivyo.
Ndio. Ndio. Naam. Kiwa namna gani?
Kama kuna hali ya pengine unahitaji afya hospitali, kuna wale wanashughulikia. Kwa hivyo jambo ambalo tunasema ni kuwa sisi kama mashirika za kijamii sisi hatuna ile jukumu la kuwasaidia 100%, lakini ni jukumu la serikali.
Naam. Ndio.
Ndiposa mtu yeyote ambaye anapiga kura katika nchi yoyote Afrika ajue anapiga kura na anapiga kura ndiye apate hakikisho kuwa hatadhulumiwa, hatapigwa, hata akienda hospitalini hatahudumiwa na mambo kama hayo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo jukumu kubwa zaidi liko kwenye serikali ambayo iko mamlakani.
Naam. Naam. Yvonne kutoka Buruburu, halo. Halo Yvonne kutoka Buruburu.
Halo.
Endelea.
Haya, nilikuwa nataka nipongeze huyo mama kabisa. Tunampongeza sana kabisa na tunamwombea Mungu amsaidie kwa hiyo maono ako nayo.
Ndio.
Kitu tutamuomba amche Mungu,
Naam.
kwa sababu mwanadamu pasipo kumcha Mungu anaweza kupeperushwa na upepo,
Naam.
ama anaweza kuwa mbaya zaidi kushinda hata wanaume.
Ndio.
Lakini akimcha Mungu na apigane katika haki, tuko nyuma yake, tutamsupport mpaka kabisa Mungu amsaidie asimamie hiyo kiti, kwa sababu hakuna hiyo kitu ambao mwanaume anaweza fanya ambao mwanamke hawezi kufanya.
Lakini Yvonne, inasemekana nyinyi wanawake hampendani, hamsaidiani kupigiana kura ili mpate viti.
Hakuna yule ambao tumemuima kura ambao alisimama.
Naam.
Akisimama katika haki ya Mwenyezi Mungu tutamsupport. Hata kama sisi ndio diaspora hapa Kongo tutamsupport, tuko nyuma yake sana. Bora kitu tunamuomba asimame kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa, nashukuru sana.
Asante.
Sijui ni mujibu.
Naam, kabla manake tuko katika hatua za kumalizia malizia, hebu tusikize nguvu ya hoja alafu tutachukua kauli za mwisho mwisho.
Kuna mwaka fulani miaka 6-7 iliyopita nilienda ubalozi wetu wa DC Washington, bendera nilikuta nusu. Sasa huko Marekani unakuta bendera imepepea mpaka imechanika mpaka imebaki nusu. Je, hali ya wafanyakazi humo ndani na mifuko yao kiuchumi inakuwaje? Kwa hiyo tunatakiwa kwa wazi kabisa kucheza na diplomasia ya uchumi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na katika hili tungeweza kufanya vizuri sana kama tungetumia kundi linaloitwa diaspora, Watanzania wanaoishi nje ya nchi.
Kundi hili sina uhakika na nina uhakika, niseme sina uhakika, hata serikali haijui ni Watanzania wangapi wanaishi nchi za nje, wala haijui ni mchango kiasi gani wa fedha kwa kupitia remittances, yani fedha wanazotuma nyumbani ni kiasi gani kwa mwaka. Sasa watu kama huo huwezi kuingiza katika utaratibu wa mipango ya nchi, wakati kimsingi tuna misi kitu fulani kutokana na mchango wao huo. Kenya wenzetu wako vizuri, wana record. Kwa mujibu wa World Bank report ya Machi 2016, Kenya kwa mwezi wanapokea kutoka diaspora yao Ulaya na Marekani, North America, dola milioni 133 kwa mwezi, na wanapokea kwa mwaka 1.4 bilioni USD, 1.4 bilioni USD. Hizo kwa hela za Tanzania piga hesabu ni karibu trilioni 3. Ungeziingiza katika bajeti ya nchi zingesaidia wizara ngapi? Hiyo ndio diplomasia inayotakiwa kufanyika sasa hivi, lakini hatuna rekodi.
Naam, huyo ni mbunge Mbilinyi kutoka kule Tanzania wa Chadema, na vile vile anaitwa Sugu pale bungeni. Anazungumza kwamba nyinyi mnaofanya kazi nje, kwa mfano, mnatakiwa kuwasaidia watu ambao wako, anasema diaspora. Labda katika hali ya kumalizia maneno yako ya mwisho.
Maneno yangu ya mwisho hata kuhusu hii umetoka kusema diaspora, unajua sisi tuko Afrika, kazi yote tunafanya, unajua ma Western Union wanapata hela nyingi Afrika, tuna hela yetu yote inamalizika kusaidia familia yetu tuliacha nyumbani.
Naam.
Sasa hivi njo kwa maana hata kumalizia ndugu yangu, hii kazi inabidi imalizike.
Naam.
Sisi diaspora hatuna hapa jua kufanya kazi yetu, hela yetu yote imalizike Kongo.
Naam.
Inabidi Kongo na vitu yote tunazo tukue tuko na produce enough ya kusema watoto wetu washukue tena wanajaa hapa Kenya, wanajaa Tanzania, wanafanya nini?
Yeah.
Tuna nchi kubwa, tuna nchi nzuri na nchi very rich.
Naam.
Inabidi wa Kongo warudi kwao na nchi yetu iende mbele, sababu tuna urahisi safi.
Naam.
Asante.
Katika kumalizia.
Ningependa kusema kuwa mambo ambayo watu wamekuwa wakizungumzia haswa kuhusu uongozi wa kina mama ni jambo ambalo kama wanaume Afrika nzima na Kenya kwa mfano, lazima tubadilishe mawazo, kwa sababu ukweli wa mambo ni kuwa wanawake wamepanda nyadhifa na wanaleta mabadiliko sehemu mbalimbali.
Naam.
Wewe kama mwanaume ama wewe kama Mkenya ambaye unafikiria jambo hili ni la uongo, hebu angalia ni wanawake wangapi wako kwenye nyadhifa za waziri, angalia wale wamechaguliwa katika county representatives and so on and so forth.
Naam, ni wengi tu.
Ni wengi kweli. Kwa hivyo wako yuko wapi ama msichana wa kwenyu yuko wapi katika hiyo shughuli?
Naam. Nashukuru sana. Kufikia hapo tunafika mwisho wa kipindi Mandhari ya Wiki. Hivi leo tumezungumzia swala zima la wanawake na nafasi yao na namna wanavyokabiliana na wanaume katika mazingira magumu magumu. Tumekuwa na Bi Monica kutoka DRC, hali kadhalika Bwana Odhiambo ambaye ni wa shirika la Femnet ambao wanaangalia masuala haya ya kina mama. Kumbuka kwamba muda mfupi kutoka sasa utajiunga na Wellington Nyongesa katika kipindi Babu Kubwa Afrika Mashariki kitakachokuletea habari mbalimbali kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki na sehemu nyingine kote Afrika. Jumapili ijayo utaendelea na kipindi hiki cha Mandhari ya Wiki. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News katika nini mbalimbali, iwe ni DSTV na GoTV na kadhalika. Kwaheri kutoka kwangu.